Yaani mimi ninawahi kazini, afu wewe unachelewa, tutakuwa sawa kweli? Fikiria hata kichwani, fikiria complain, yani tafuta katika kichwa chako, tutakuwa sawa? Ni sawa sawa, nimeoa mimi, afu useme eti wali umeushiba wewe.
Kaka.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Inaingia akilini. Mwanamke anaolewa kwa mambo haya mawili. Wanawake, naomba mnisamehe sana sana. Ayahumna. Jambo la kwanza, mwanamke asiwe mwombea.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Nimwambia naomba mnisamehe. Jambo la pili, mwanamke asiwe na wivu.
Kaka.
Hapa kwenye uombea pamegawanyika sehemu hizi mbili. Sehemu ya kwanza, asiwe anakagua simu ya mume wake.
God have mercy upon us.
Sehemu ya pili, mume wake hata akirudi saa 4 ya usiku, saa 7 ya usiku, asimuulize ulikuwa wapi. Na hapa kwenye wivu pamegawanyika sehemu hizi mbili. Nimewaambia naomba mnisamehe.
Allah! Allah! Allah!
Mimi leo nachana ukweli. Sehemu ya kwanza, mwanaume akitaka kuoa mwanamke, kaa kimya, kausha kama vile huyaoni.
Mtu analia kwa kukataliwa na mwanamke, na ukimtizama yule mwanamke yenyewe nyanga nyanga.
Sehemu ya pili,
Kasongo, yeah.
Mwanaume akikupa simu uongee na simu, afu ukasikia sauti ya mwanamke,
Kasongo, Kasongo, yeah.
Kaa kimya, usiulize huyu ni nani, maana utakuwa unajitafutia matatizo.
Halo. Halo. Halo.